Out.
Njo Mungu akamtosha katika dunia na kaenda jangwani, na pale akaanza kukula asali,
And he went into the wilderness and started eating milk and honey, locusts and honey. And then he appeared.
kisha akatokeza
He said there is a voice that was sent.
na akasema kuko sauti, kuko sauti ilitumwa, kuko mwangaza, mwangaza uliotumwa, na mimi sina hiyo mwangaza kwa sababu niko pale kuandaa njia kwa mfalme, kwa sababu kinachopitika ni maombi yetu imeandaa njia ya mfalme wa utukufu.
There was a voice that was sent. There is a light. There is a light that was also sent. But I'm not that light, because he was there to prepare a way for the king. Because what happened here is that our prayer is preparing a way for the King of glory. We are preparing a way for the King of glory.
Tumeandaa njia ya mfalme wa utukufu.
We are preparing a way for the King of glory.
Tumeandaa njia ya mfalme wa utukufu.
You know, we know God as our Father.
Tunamjua Mungu kama Baba.
We know God as our helper.
Tunamjua Mungu kama msaidizi.
If you've ever been helped before, you know God is your helper.
Kama umeshasaidiwa, unajua Mungu ni msaidizi.
You know God is your provider.
Unajua Mungu analeta kila kitu.
If you ever been broke before, and then God took you and brought you to where you are today,
Kama unakuwa unakosa makuta na Mungu anakuleta hapa ulipo,
you call him the God who provides.
unamuita Mungu anayekupatia.
If you are crying and you don't have a father,
Kama unalia na una na baba,
he say, I am Abba Father.
anasema jina langu ni Abba Baba.
If you don't have a brother, he is called our brother.
Kama hauna na kaka, yeye anaitwa kaka yetu.
If you don't have him as someone who helps you and take care of you as a counselor,
Kama una naye kama mshauri, yeye banamuita mshauri.
he's called the counselor. But I want to bring us to a new dimension of God.
Napenda niwapeleke katika fasi nyingine ya Mungu, na yeye ni Mungu kama mfalme, because God is king.
And that's him as a king. Because Mungu ni mfalme. He is the King of kings.
Yeye ni mfalme wa wafalme, na gisi tunamjua ni kama mfalme, kwa sababu kuko maelfu na maelfu wa malaika wakimwabudu.
And the way we relate to him is he is a king. Because there are thousands and thousands of angels who worship him. Right now as we speak, creation worship him because he is the king.
Hapa sasa tunavyoongea, ulimwengu unamwabudu kwa sababu ni mfalme, kwa sababu ni mfalme, kwa sababu ni mfalme.
He is a king. He is a king. And if you are a citizen within that king, shout amen, amen, amen.
Na kama uko rahia katika ufalme wake, anza kusema amen.
If you are a citizen within the king,
Kama uko raia katika hiyo ufalme,
you address him as a king.
unamuita kama mfalme.
This was a powerful demonstration of prayer.
Ilikuwa nguvu ya maombi tuliomba.
For the past few months, we have been learning something that is very interesting.
Miezi hii tuko najifunza mambo mazuri sana.
And what we learn is that there is a prayer that Jesus made when he was here on the earth.
Na tuliomba kwamba kulikuwa maombi Yesu aliomba penye alikuwa hapa duniani.
The prayer that he made was that the kingdom of heaven to come down on the earth.
Na aliomba akasema ufalme wa Mungu ushuke hapa duniani.
So our teaching was about bringing down heaven here.
Kwa hiyo neno letu la siku ya leo ni kuleta ufalme wa Mungu uje.
What we are going to learn is how we're going to address God as a king.
Tutajifunza gisi tutamwendea Mungu kama mfalme.
Matthew chapter 6, verse 10.
Mathayo 6:10.
We'll start with Matthew chapter 6, verse 10.
Tutaanza na verse Mathayo 6:10.
If Amori is available, please, we're going to read.
Naweza kutusomea?
Tusome Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tutaanzia sura ya 6 mstari wa 9.
Amen.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, kisha tutashuka.
Amen. Amen.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Amen.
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 One of the things that begin to take place in your heart when you hear that word
Kitu ambacho kinatumika ukisikia neno hii,
is that you become more motivated to do the work of God.
unajisikia nguvu ya kufanya kazi ya Mungu.
Because here we see that Jesus Christ is teaching his disciple.
Hapa tunaona Yesu akiwafundisha wanafunzi wake.
The disciple was seeing John being teaching them how to pray and all that stuff.
Wanafunzi waliona Yohana akiwafundisha kuomba,
And then they came and they saw how Jesus was praying a prayer.
kisha wakaona gisi Yesu alivyoomba,
They saw Jesus performing miracle.
wakamuona gisi Yesu alivyofanya miracles, gisi Yesu alitembea katika maji, gisi Yesu Alifanya miujiza.
They saw Jesus walking on water. They saw Jesus do all these miraculous things. Instead of asking, how do you do this miracle?
Instead ya kumuuliza unafanya miujiza je, walimuuliza utufundishe kuomba.
They say, teach us to pray. And within that prayer, the things that he said
Na katika maombi vitu vya
was that your kingdom,
alisema
the kingdom of God in heaven, to come and be established upon the earth,
ufalme wa Mungu upate kudhihirisha hapa duniani na
and his will to be done on the earth as it is in heaven.
mapenzi yake itimizwe duniani kama mbinguni.
One of the salutation that was made,
Kitu kimoja ambazo
the angel made upon the earth
malaika alifanya juu ya dunia
and declare upon the heaven as well.
na akadeklare hata mbinguni, walisema Yesu Mungu kama mkuu,
They declare that Jesus, God as the Almighty, He's the owner
yeye ni mmiliki
and he is the creator of heaven and the earth.
na ni muumbaji wa mbingu na nchi.
Nothing exists within existence without his will.
Hakuna kitu kiko kama kinaenda sambamba na mapenzi yake.
So God is both the owner
Inamaanisha Mungu ni mmiliki
and the creator of heaven and earth.
na ni muumbaji wa mbingu na nchi.
In Genesis chapter 1 verse 1, we see that God in the beginning,
Katika Mwanzo tunaona Yesu pale mwanzo, God,
God created the heavens and the earth.
Mungu aliumba mbingu na dunia.
So God, the immortal one,
Manake Mungu anaishi milele aliumba mbingu na kaumba na dunia.
created the heavens and then he created the earth. So he is both the owner
Manake yeye ni mmiliki na ana roho, ni mtawala tena muumbaji.
and the ruler, and he's also the creator. So how come
Asa kwa nini Yesu Kristo anatuambia
Jesus is telling us to pray that his kingdom to become here on earth?
kuomba ufalme wake uje hapa duniani?
Jesus, the Bible says, in the beginning was the Word,
Biblia inasema pale mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa na Mungu.
and the Word was with God. Nothing was made without the Word.
Hakuna kilichoumbwa bila neno.
So when Jesus Christ came on the earth, he was a reincarnation of God himself.
Penye Yesu alikuja alikuwa dhihirisho ya neno.
The Bible said in the fullness of God, in the counsel of God,
Biblia inasema katika wingi wa Mungu, utele wa Mungu.
he emptied himself. He emptied himself and sent out Jesus
Amen. Alijitoa akaleta Yesu
as the begotten Son.
ili akuwe mwana wake wa pekee, na yoyote amwamini hawezi potea, lakini atapata maisha ya milele.
And whoever believes in him shall not perish, but shall have eternal life. So, and Jesus here is saying,
Na hapa Yesu anasema tuombe
let us pray that your kingdom come, your will be done on the earth as it is in heaven.
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni.
How did we get here where God is telling us to pray
Tulifika hapa je, penye Mungu anaanza kutuambia tuombe ufalme wake, mapenzi yake yafanyike hapa duniani kama mbinguni.
that his kingdom, his will to be done on earth as it is in heaven? Amen, amen. If you believe in Jesus, shout amen.
Amen. Kama unaamini Yesu anza kupiga makelele amen.
If you believe in Jesus, shout amen.
Kama unaamini Yesu anza kusema amen.
What that means is this:
Inamaanisha hivi,
to invite the reign of God
kualika utawala wa Mungu,
and to submit our will to him.
kujisalimisha kwa mapenzi yake.
When we say his will be done
Tukisema mapenzi yako yafanyike duniani,
on the earth, it means that your will does not exist anymore.
inamaanisha mapenzi yako tena I exist,
And only the will of God exists.
lakini paka mapenzi ya Mungu itimize.
You see, God, when there was a council in heaven,
Penye palikuwa kitu, amen,
an assembly, Satan showed up
Shetani alionekana
and God asked him, where did you come from?
na Mungu akamuuliza unatoka wapi?
He said, I was going to and fro in the earth.
Anasema natoka kuzunguruka zunguruka dunia.
And then God said, have you seen my servant Job?
Na Mungu akasema unaona mtume wangu Job, Ayubu.
And after the conversation that took place there,
Kisha kuongea hiyo maongezi,
the conclusion of that conversation was that
bali malizia kusema
Satan would touch anything of Job
Shetani anaweza kugusa kila kitu cha Ayubu, lakini aache maisha yake.
and only live his life. So something happened in the spirit,
Manake kitu kilipitika katika kiroho Kikaanza kujimanifest dunia.
take place in the World. You know, sometimes the issue you are dealing with are spiritual issues.
Inamaanisha vitu unapitika ni vya kiroho.
You are fighting a battle in the spirit.
Unapigana vita ya kiroho.
And whatever manifests in the spirit shows up in your life.
Na vyote vinapitikana kiroho vinaanza kufanyika katika maisha yako.
So the Bible said this.
Jo, Biblia inasema hivi, alipoteza kila kitu kwa siku moja.
He lost everything in a single day. One of the things that when he demanded God to show up
Penye alimwalika Mungu aonekane ili apate kumjibu
and answer his cause, one of the things that God said
kitu ambacho Mungu alimuuliza katika Job, Ayubu 38,
in Job 38, 33, he said this: do you know the ordinances of heavens?
akasema hivi, unazijua sheria za mbingu,
And can you settle their dominion on the earth?
unaweza kuweka mamlaka yake juu ya nchi.
Meaning that there are ordinances, law upon heaven
Inamaanisha kuko sheria juu ya mbingu ambazo sisi hatujafahamu.
that we do not know. And in order for you to have full dominion upon the earth,
Na kupata kuwa na utawala wa dunia,
is by you praying this prayer, let your kingdom come.
tunapaswa kuomba ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
Let your will be done. So the Bible said this, forever, O Lord, your word is settled.
Biblia inasema hivi, milele na milele neno lako linadumu
Where? In heaven.
mbinguni.
That's Psalm 119, 89.
Amen.
It say, the word of God is settled in heaven. What that means is this.
Inasema neno lako limethibitishwa mbinguni. Inamaanisha hivi,
The word of God,
neno la Mungu,
the Bible said the word of God is the entrance of light.
Biblia inasema neno la Mungu ni mwangaza.
Anybody who come in contact with light see illumination.
Mwenye atagusa mwangaza ataangazwa.
So anybody who's in darkness
Manake kila mtu yuko mugiza, akiona mwangaza ataona mwangaza na atatoka katika giza.
come in contact with light, see illumination, they are separated from darkness. Darkness can be sickness.
Giza inaweza kuwa magonjwa.
Darkness can be addictions.
Giza inaweza kuwa vitu unatamani.
Darkness can be oppression.
Giza inaweza kuwa oppression.
And when the word of God enter, it separates you from darkness.
Na neno la Mungu likiingia inakutosha katika giza.
So the word of God is settled in heaven.
Neno la Mungu limethibitisha mbinguni.
So heaven, there is no sickness.
Manake neno la Mungu mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna shida, mbinguni hakuna maskini.
Heaven, there is no struggles. Heaven, there is no poverty. So every time you are praying, God, let your kingdom come, you are seen in the heaven to also be seen on the earth.
Kila wakati tunaomba ufalme wako uje, uko naomba vitu ambavyo unaona mbinguni ili upate kuviona hapa duniani.
Let your kingdom, your kingdom, your kingdom, your kingdom come.
Ufalme wako uje, ufalme wako, ufalme, ufalme ukuje.
So we don't live by just eating food.
Hatuishi tu juu kwa kukula,
We live by every word that proceeds from the mouth of God.
tunaishi kwa kila neno linalotoka kwa Mungu.
Every word that proceeds from the mouth of God.
Kila neno linalotoka kwa kinywa ya Mungu.
If you ever want to have illumination,
Ukipenda kuwa na mwangaza,
you are living your life where you only eat what comes from God.
unaishi maisha yako ukikula vitu ambavyo vinatoka kwa Mungu.
Let me answer your question, the question that I asked. How did we get here?
Tulifika hapa je?
Genesis.
Mwanzo
Genesis chapter 1, verse 26.
1:26.
I said that God created the heaven and the earth.
Nilisema Mungu aliumba mbingu na nchi,
So we know that the heaven and the earth is the Lord.
na tunajua mbingu na nchi vyote ni mali ya Bwana.
So we know God is all powerful, almighty.
Tunajua Mungu ni mwenye nguvu
And there is no way no one can steal anything from him.
na hakuna kitu ambacho tunaweza kutosha kwake.
But there is something that took place.
Lakini kulikuwa kitu kilipitika.
He gave sovereignty to human being.
Alipatia mwanadamu dominion.
In Genesis chapter 1, verse 26 said this, that let us make men
Tukisoma Mwanzo 26, akasema acha tufanye mwanadamu katika mfano wetu, kwa sura yetu.
in our image, according to our likeness. The proof that you are created in the image of God
Kama uliumbwa katika image ya Mungu, sura ya Mungu na mfano wa Mungu, amen, ni mamlaka.
and the likeness of God is sovereignty. So he said this, let them have dominions.
So akasema hivi, acha wakuwe na mamlaka.
So God created heaven and the earth,
Manake Yesu Mungu aliumba mbingu na nchi na akachagua dunia na akatupatia nchi kwa wanadamu.
and he chose the earth, and he gave that earth to human being. So human being now have dominion on the earth.
Manake tunakuwa na mamlaka juu ya dunia.
I want you to follow me.
Napenda unifuate.
You ask yourself, why am I struggling in life?
Unaweza kujiuliza juu ya nini niko na shida sana katika maisha.
You are a young man, you are going through so many situations, so many issues.
Uko kijana lakini unapitia katika mambo mingi.
Nothing work in your life.
Hakuna kitu kinawezekana katika maisha.
And you are asking God, when can you show up?
Unamuuliza Mungu utaonekana siku gani?
In Genesis chapter 1, God said, I gave you dominion upon the earth.
Katika Katika Mwanzo Yesu anasema nakupatia mamlaka.
So what happened when we as human beings were given dominion upon
Kitu kilipitika. Wanadamu tulipewa mamlaka na Mungu.
to where now God is asking,
Na hapa Yesu anauliza,
pray that your kingdom come.
uombe ufalme wako uje.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Something took place.
Kitu kilipitika.
Something took place.
Kitu kilipitika.
The Bible said the heaven,
Biblia inasema mbingu,
even the highest of the heavens, belong to God.
mbingu juu ya mbingu yote ni za Bwana, lakini nchi amewapa,
But the earth, he has given it to who? You.
anatupatia sisi.
So he created heaven and the earth, but he gave the earth to you to be the steward of the earth.
Manake aliumba mbingu na dunia, lakini akatupatia nchi juu yetu ili tupate kuitengeneza.
So if there is issue in your life and you go to God to pray, God is also looking back at you and say, I have given you this.
Manake kama kuko shida katika maisha yako, unaomba kwa Mungu, Mungu anakuangalia tena wewe, anasema nilikupatia hiki, nilikupatia mamlaka, nilikupatia mamlaka, nilikupatia authority juu ya dunia.
I have given you dominion. I have given you authorship. I have given you authority upon the earth. So what took place? What happened?
Sasa ni nini kilipitika?
You know, when God said,
Unajua Mungu aliposema
let them have dominion upon the earth,
acha wapate wawe mamlaka juu ya dunia,
that dominion was in partnership with God.
hiyo mamlaka ilikuwa pamoja na Mungu.
So you cannot have dominion outside of God.
Hauwezi kuwa na mamlaka nje ya Mungu.
Your job is to steward and have access to what God is doing.
Kazi yako ni kuwa na ile access na ushirika na vitu ambavyo Mungu anafanya.
Your job is not to own things.
Haina kuwa na vitu vya mingi.
But what happened is, human being, a stranger came in the Garden of Eden.
Lakini kilipitika, wanadamu,
A stranger.
mpotevu aliingia katika hiyo fasi
Or serpent. He came in the garden and introduced something that was very different.
na akaleta kitu ambacho kilikuwa tofauti sana,
And he said, eat and disobey God.
na akawaambia kula,
Because when God created everything, he left one tree and said this:
kwa sababu penye Mungu aliumba kila kitu aliacha mti mmoja, akasema
you shall eat of every tree except for one.
unaweza kula katika kila kitu, kila mti, na hiyo ni inaonyesha mapenzi yako.
That is a representation of your will. So God is saying this.
Manake Mungu anasema hivi, unaweza kula kila kitu lakini tree moja.
You can eat everything except for one tree. But Satan, who was very crafty, and he said this,
Lakini shetani akasema
you shall be like God if you eat.
utakuwa kama Mungu ukikula hiki.
And then it seems to be very appealing.
Na hicho kilikuwa kinapendeza sana machoni pao.
And in Genesis chapter 3, verse 12 to 13,
Na Mwanzo 3
they ate of the fruit.
wakakula hiyo tunda.
When they ate, God is coming back and trying to speak to his creation.
Penye walikula, Mungu akaanza kutafuta kuongea nao.
And he said, Adam, where are you?
Akasema, Adamu uko wapi?
And Adam said, I hid myself
Adamu akasema nimejificha kwa sababu niko utupu.
because I was naked. Now imagine,
Imagine, angalia, you are a parent here.
uko mzazi hapa, right? Unazala mtoto, unamkomalisha, unamusaidia gisi ya kuongea na watu, gisi ya kuengage mu dunia.
You give birth to a child. You raise them. You teach them on how to engage with people.
Na siku moya anakukimbia.
And one day, they flee from you.
So God anaenda kumuuliza, uko wapi?
So God asked, where are you?
Akasema, I hid myself because I was naked.
And he said, nimejificha kwa sababu niko mtupu.
And then God said, did you eat
Na Mungu akauliza, ulikula
of the tree of the knowledge of good and evil?
katika ile mti?
And this is what Adam said.
Na Adamu akasema, ni ule mwanamke uliyenipa,
The woman whom you gave to me, and she's the one who gave me of the tree, and I ate.
yeye ndio alinipatia ile tunda nikakula.
Mind you, when God proclaimed dominion upon the earth,
Penye Mungu alimpatia mamlaka juu ya mbingu, dunia,
he said man and woman shall have dominion.
akasema mwanaume na mwanamke watakuwa na mamlaka.
Dominion was representative equally to both men and women.
Mamlaka ilipewa mwanamke na mwanaume.
At that moment, when he left his responsibility,
Kwa hiyo nafasi penye Adamu alikimbia responsibility yake, mwanamke alikamata funguo.
the woman was the one who had the keys of dominion. And then when God shifted his conversation and talked to the woman,
Asa penye Mungu akaongea na mwanamke,
and the woman also said, it's the serpent.
na mwanamke akasema ni ule nyoka.
And then this is what God did.
Penye Mungu alifanya hivi.
God did not ask the serpent any question.
Mungu hakumuuliza ule nyoka, kwa sababu Biblia inatuambia hivi,
Because the Bible tells us this, right? Satan wanted to be like God.
Shetani alipenda kuwa kama Mungu.
So one of the ways for Satan to be like God
Njia ambayo anaweza kuwa kama Mungu
was to corrupt the things that God made and loved so much.
ilikuwa kuharibisha vitu ambavyo Mungu aliumba na kupenda.
So God knew there was no point in asking Satan, the Satan.
Ndio Mungu alijua hakukuwa sababu ya kumuuliza shetani.
So he just proclaimed a judgment.
Ndio akaleta judgment.
So that dominion that God gave you
Mamlaka ambayo Mungu alikupa ikapewa shetani, ikapewa ule nyoka.
was usurped from you. And he was given to the serpent. And then he made a judgment
Kisha akaleta judgment, asema umelaaniwa, umelaaniwa.
that you are cursed of all cattle. And then one thing that he said was this:
Na ambacho alisema ni hiki,
of the dust you shall eat.
akisema
Of the dust, bulongo, utakula bulongo.
amen.
Kila mtu mwenye anajua hapa anajua kama nani nyoka ikulaki bulongo, sivyo?
Everybody who's here knows that a snake doesn't eat soil.
Nani mwenye ashakaona nyoka iko nakula bulongo? See, no one.
Amen.
No one has seen that.
Hakuna mtu anaona hivi.
Bulongo ni nini?
Dust is
The dust is the representations of what God created in Genesis chapter 2.
ina represent kila kitu Mungu alicreate katika Genesis.
Because the Bible says he formed man out of the dust.
Kwa sababu Biblia inasema alicreate wanadamu kutoka katika dust.
So when he formed the man out of the dust,
Penye alituumba katika ile bulongo,
God is now giving a judgment to Satan
Mungu akapatia ile sheria kwa shetani, akasema mwili, chakula ya shetani ni ile mwili.
that the flesh, the food of Satan is your flesh. I want you to follow me.
Napenda unifuate.
I want you to follow me.
Napenda unifuate.
So God created man out of the flesh, out of the dust.
Mungu akaumba mwanadamu kutoka kwa mavumbi na akaleta judgment, akasema utakula mavumbi.
And now he's proclaiming a judgment to say, you shall eat of the dust. That dust is symbolic to the flesh.
Hiyo mavumbi inamaanisha ile mwili.
So God now is telling you that this is what you're going to eat all the days of your life.
Manake Mungu yuko anamwambia nje utakula kila maisha yako yote.
If you don't believe me, in 2 Corinthians chapter 4, he said this,
Kama uniamini, katika Wakorintho wa pili
that there are people who are blind, that they cannot come to Jesus
inasema kuko watu ambao hawaoni, hawawezi kufika kwa Mungu
because the God of this world
kwa sababu Mungu wa dunia hii
has put a veil on them.
ameshatia kitu katika macho yao.
So Satan, the things that Satan wanted, he actually accomplished it.
Shetani
He became the God of the sense world.
alitimiza na akakuwa Mungu wa ulimwengu wa huu.
Remember, God, pastor preached a teaching
Kumbuka pastor alipreshe
called that in you there are three things
akasema ndani yako kuko vitu vitatu ambao vinakurepresente kama mwanadamu.
that represent you as a human being. There is the spirit, there is the soul, and there is the flesh.
Ya kwanza ni nafsi, ni roho na ni mwili.
Spirit, soul, and flesh.
Nafsi, roho na mwili.
Now, the flesh is what the enemy, Satan, dominates.
Mwili ni ambacho shetani anadomine.
Have you ever tried to fast?
Umeshapima kufunga?
Okay, let's say you don't fast, right? You go a day without eating.
Tuseme haujakafungaka au kwa siku moja, au unaikaa siku moja bila kula, kisha unasema taikala bila kula.
And then you say, you know what, I'm going to fast. You will see how many battles will come.
Utaona vita gani vitakuja.
It's as if the flesh is telling you, you are doing something that I did not agree with.
Itakuwa sa vile mwili inakuambia unafanya kitu ambacho hakikuagree.
So your flesh is speaking, your soul is speaking, and your spirit is speaking.
Mwili uko naongea, roho inaongea na nafsi yako inaongea.
Your spirit is speaking.
Nafsi yako inaongea, inasema ufunge, na mwili unasema hapana.
He said fast. And your flesh is saying, no, we're not fasting. And you have to decide because you are the soul.
Na wewe unapaswa kudecide kwa sababu uko nafsi.
So your flesh is saying, we're not going to fast.
Nafsi yako na mwili wako unasema sitafunga,
Because you are doing something that is spiritual.
kwa sababu unafanya kitu kiroho, cha kiroho.
You know, when the Bible said this, the things of the spirit are carnal, are foolish to the flesh.
Unajua Biblia inasema hivi, vitu vya kiroho ni vitu vina, amen.
It's because the spirit speak
Inamaanisha roho inaongea na mwili uko naongea.
and the flesh speaking. So there is contention.
Manake kuko war, kuko vita.
There is war. The master of the flesh, the Lord of the flesh, the God of the flesh is Satan.
Amen. Mungu wa mwili ni shetani
And the one who is of the spirit is God.
na Mungu wa spirit, wa nafsi ni Mungu.
So the Bible said this.
Kwa Biblia inasema hivi, kuko nafsi mwa Mungu.
There is a spirit in men, and the breath of the Lord gives us understanding.
Amen. Na pumzi ya Mungu inatupatia kuelewa.
So when we are praying, let your kingdom come, we are asking the advance of this spirit of God to take over the flesh.
Tukiomba ufalme wako uje, tuko naomba nafsi ya Mungu I take over nafsi yetu, I take over mwili wetu, kwa sababu
To take over the flesh. Because you will not be able to do anything upon this earth if you are still obeying the flesh.
hauwezi kufanya chochote kama ungaliki unafuata mwili.
If you are still obeying the flesh, you will be of the Flesh.
Kama ungaliki Fuata mwili wako utakuwa mtu wa mwili.
The Bible said this,
Biblia inasema hivi,
that those who are led by the Spirit shall be called the sons of God.
wale ambao wameongozwa na Roho wataitwa wana wa Mungu.
You are not a sons of God if you are not led by the Spirit.
Hauna mwana wa Mungu kama uongozwi na Roho Mtakatifu.
You have to be led by the Spirit.
Unapaswa kuongozwa na Roho.
So there is a contention in yourself.
Manake kuko kitu katika na moyo wako.
If you are a young man here
Kama uko kijana mahali hapa
and you are struggling with lust,
na uko na probleme,
your flesh is telling you, let's do this.
mwili wako unakuambia ufanye hiki,
It's okay. We're gonna ask God for mercy.
iko sawa, tutaomba Mungu msamaha later.
You know, have you ever done something and then you ask God, forgive me before I do this?
Ushakafanya kitu na unaomba Mungu nisamehe kabla ya kufanya.
Unajua hii ni probleme, unajua hii ni zambi, lakini unaenda kufanya hayo na unasema Mungu, utanisamehe siku ya Mungu.
You know it's a problem. You know it's a sin. But you go and do it. And you say, God, you'll forgive me on Sunday.
Talomba tu msamaha.
I will just ask for forgiveness.
You know, we have to be honest with ourselves.
Tunapaswa kuwa wa kweli.
Most of us are walking in sin.
Wengi wetu tuko natembea mudhambi.
Tuko nasikia sauti ya shetani.
We hear the voice of the devil.
Wewe ushakuwa mlango wa shetani wewe.
You've just become the door of the devil.
Manake shetani akisema mtukana ule mtu, unamtukana.
When the devil said, curse this person, you curse him.
Baba yako ni shetani.
Your father is the devil.
Kwa sababu nini? The flesh.
Because the flesh, mwili.
Hallelujah.
Amen.
There is something that needs to take place from the spirit to the flesh.
Kuko kitu kinapaswa kufitika katika kiroho.
Your flesh is telling you, sin.
Mwili inakwambia uimbe.
Your spirit is telling you, don't sin.
Roho inakwambia usiimbe.
So there is fighting.
Manake kuko vita.
This fighting doesn't just happen upon your flesh.
Hii vita haipitikani tu juu ya mwili, inapitikana hata katika duniani.
It also happens in the world. Because the fight that happened inside.
Kwa sababu vita, kuna mtu anajua
Does anyone know that if a house is divided,
kama nyumba ikikuwa divise inaanguka.
it falls? One of the things that you know a nation will fall
Ukijua nchi itaanguka.
in the old time is that they have to introduce a fighting, a conflict within family.
Katika Agano la Kale walikuwa wanaleta vita katika nyumbani.
So if within your three tripartite being,
So kama katika vitu vyako vitatu kuko vita, unajua Yesu aliposema acha wakuwe wamoja kama sisi tuko moja, haikuwa tu juu ya kuomba church kuwe na umoja, lakini alisema nafsi, roho na mwili kuwe moja, ifuatane na roho.
there is a conflict. You know when Jesus said, let them be one as we are one, that was not just Kuomba Church to be one. He's saying the spirit, the soul, and the flesh to be one. To be aligning with the spirit. So he became the God of this world.
Njoo akakuwa Mungu wa ulimwengu huu.
So you who are living in sin, God is calling you out of that sin.
Manake wewe unaoishi katika dhambi, Mungu anakuita, kwa sababu kama uko katika dhambi,
Because if you are in sin, the enemy will also take territories.
shetani atakamata mamlaka.
Mind you, sin entered into the world so much so
Dhambi ikaingia duniani sana
that God came upon the earth and he said, I repent
mpaka Mungu akashuka duniani akasema najutia kuumba wanadamu.
that I created human being. And what did God do? He destroyed the entire human race
Mungu alifanya nini? Alidestroy wanadamu wote kwa maji
by water. And he only left Noah because he knew that in men there is some level of good.
na akaacha Noah, kwa sababu alijua ndani ya mwanadamu kuko uzuri.
That echo of good, because the Bible said this, right?
Biblia inasema hivi, ukikufa mwili wako unaenda kwa Mungu.
When you die, your spirit will go to God. So if you are bad, you guys know Adolf Hitler?
Manake kama uko mbaya,
His spirit, God took it. His soul is the one that is suffering in hell.
spirit Mungu anakamata,
But the spirit, because every spirit is of God.
kwa sababu kila roho ni ya Mungu, anakamata roho, lakini nafsi
So he take the spirit away. But your flesh, the one who control of that flesh is the sense of God, which is Satan himself.
mwenye ana control ni Mungu na shetani peke yake.
So Jesus is asking us, pray your kingdom come.
Yesu anatuuliza, omba ufalme wako uje.
Have you ever read in the book of John, of Daniel chapter 10?
Ushasoma katika Daniel.
This is about territory. We are moving from the flesh only to territories.
Amen.
In Daniel chapter 10 verse 13, the Bible said this, right?
Katika Daniel 10 Biblia inasema hivi, Daniel aliomba na kufunga 21, siku 21.
Daniel prayed and fasted for 21 days. He prayed and fasted for 21 days. This is you. You are praying.
Akaomba na kufunga.
You are praying.
Unaomba na hakuna kitu kinapitikana.
And nothing happened. On the 21 day, Gabriel came
Siku 21 ikifika siku hiyo, Gabriel akakuja
and deliver a message. But he came in so hurry.
akaleta
And then he explained to us something.
na akaexplique kitu.
He said there was a fight that took place.
Akasema kulikuwa mapambano,
The prince of Persia, the prince, the principality, yeah, mkuu wa anga.
mfalme, amen,
He was the one that was fighting who? Gabriel.
alikuwa anapigana na Gabriel
So, because Gabriel is an angel of messenger, he waited for Michael to come and fight.
kwa sababu Gabriel alikuwa malaika, alikuwa anamchunga Mikaeli akuje apigane naye.
So, if angel coming from God, right?
Kama malaika anatoka kwa Mungu,
Mind you, God is the owner of the earth
Mungu ni mmiliki wa dunia na mmiliki wa mbingu.
and he's the owner of heaven. And he's saying, you know what? God is telling an angel who sits in the presence of God,
Na akamwambia malaika mwenye nafasi yake, presence yake, akasema wewe ndio mpatie Daniel message, lakini
go send a message out to Daniel. But legally, I don't know how to say that in Swahili, legally, kufuatana na sheria,
na sheria, amen,
the prince of Persia had right to take over that territory because human being gave it to him.
mfalme wa anga alikuwa na rights,
Because you know, in the place where Daniel was,
kwa sababu ile fasi yenye Daniel alikuwa, kila mtu alikuwa na uharibifu.
everybody was corrupted. So when you are crying, God, why is our nation going through this so many situations?
Penye unalia Mungu, juu ya nini nchi yetu inapita katika hivi?
Why is Kansas City? If you are crying, why is the nation being destroyed? All these things are happening in Congo, in Nigeria.
Unaomba juu ya nini hivi vyote vinapitikana katika Congo, Nigeria, juu ya nini?
Why is that? It's because we ourselves have given the authority, the dominion to Satan.
Ni kwa sababu tumempatia shetani mamlaka.
So we have failed the battle of our flesh, and then we let the enemy speak to us and also advance in our school,
Tumeshindwa ile vita ya mwili na tunaacha shetani aendelee katika maisha,
advance in our family, advance in our territory, advance in our city,
aendelee katika masomo, familia, aendelee katika nafasi zetu, aendelee katika nchi zetu,
advance in our nation.
aendelee katika mainchi zetu.
So today is a prayer
Na leo ni maombi,
of contention, a prayer of fighting.
ni maombi ya mapambano,
Because Jesus is saying this.
kwa sababu Yesu anasema unapaswa kuomba ufalme uje, mapenzi yake yatimizwe duniani kama mbinguni.
You need to pray that his kingdom come, his will be done on earth as it is in heaven. One of the first blueprints, the show
Kitu cha kwanza kinaonesha
that can help you bring heaven on the earth.
kinaweza kuleta ufalme wa Mungu hapa duniani.
When Adam sinned against God,
Penye Adamu alifanya kosa mbele ya Mungu, Mungu akasema
God said, your seed, the seed of the woman, the seed of the woman shall bruise the seed of the serpent.
mbegu ya mwanamke,
So there's going to be a fight, something that will take place.
manake kutakuwa kitu kitapitika
That through the woman,
kutokea mwanamke,
there shall come a king.
kutakuja mfalme.
Isaiah said this, unto us a king is born, a son is born, and he shall have the government upon his shoulder.
Isaya inasema mtoto tumepewa
He shall be called the Almighty.
na ataitwa mfalme.
So a king needs to be born in order for you to go back into the original estate.
Manake mfalme anapaswa kuzaliwa ili wewe upate kurudia katika ile nafasi ya kwanza.
When you are looking at the genealogy,
Ukiangalia genealogy
it said Adam, the son of God, and then he also said Jesus, the Son of God.
inasema Adam, kisha inamalizia na Yesu mwana wa Mungu.
So we see that Adam, Jesus became the second Adam.
Tunaona Yesu alikuwa Adamu wa pili.
Anyone that was born of Adam till now
Kila mtu alizaliwa kutoka Adamu, anaishi kwa dhambi.
is in sin. Anyone, if you are here, you were born from the, because Adam is the first human being, right?
Kila mtu kama uko mahali hapa, kwa sababu Adamu ni
So we are also children of Abraham, of Adam.
kwa sababu sisi wote ni watoto wa Adamu.
All of us were born in sin.
Sisi wote tulizaliwa katika dhambi.
That's the first thing you need to know. You need to know that you are born in sin.
Sisi wote tulitoka katika dhambi.
And then what would happen is this.
Lakini
You have to reposition yourself
unapaswa kujitengeneza katika Adamu wa pili ambaye ni Yesu.
under the second Adam. who is Jesus. Point number one, the revelation of Jesus.
Pointi ya kwanza ni ufunuo wa Yesu.
Christ have to be revealed in your life.
Kristo anapaswa kufunuliwa katika maisha.
Christ have to be revealed in your family.
Yesu anapaswa kufunuliwa katika maisha yako.
Christ have to be revealed in you for you to walk back in dominion.
Anapaswa kujifunua ndani yako ili upate kutembea katika mamlaka, kwa sababu Yesu alisema nimeshindwa duniani ulimwengu, na
Because Christ said, I have overcome the world. And we are the brethren to the first who was born of the Spirit.
sisi tunatoka kwa Yesu.
So, get this. Adam was born of the flesh,
Manake Adamu alitoka kwa mwili
and Jesus was born of the Spirit.
na Yesu alizaliwa kwa kiroho,
Because the virgin birth
kwa sababu Bikira Maria ilipitika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu,
happened by the Holy Ghost. And then there's something that takes place
na kulikuwa kitu kilipitika
when the disciple who were walking with Jesus,
kwenye wamitume walitembea na Yesu.
Jesus asked them,
Yesu akawauliza,
because at that time they were fighting, who is Jesus? Is he a prophet?
kwa sababu walikuwa wanajiuliza Yesu ni nani? Ni prophet?
Is he Elijah?
Ni mmoja au ni Elijah?
Is he one of those who come and go?
Ni mmoja ambao anakuja naenda.
And then by the revelation of God,
Na kwa ufunuo wa Mungu,
Simon Peter said, you are the Christ.
Simon Petro akasema, wewe ndiye Kristo.
Now, this is the point.
Na hii ndio point.
You cannot
Hawezi
be revealed
kupata ufunuo wa Yesu
of Christ without the Holy Spirit, without the inspiration of God.
bila Roho Mtakatifu, bila nguvu za Mungu.
So Peter said this,
Petro akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
you are the Christ, the Son of the living God. And this is what Jesus said.
Na Yesu akamwambia, umebarikiwa wewe Simoni, kwa kuwa nyama na damu, inamaanisha mwili na damu,
Blessed are you, Simon, for flesh and blood. That means the flesh can reveal something to you,
inaweza kureveal kitu,
and the spirits can reveal something to you.
na roho inaweza kureveal kitu, lakini kitu ambacho kilipitika ni Baba
But what took place here is that the Father who revealed something to Simon.
alifunuliwa kitu kwa Simon Peter.
If you believe in Jesus, say amen.
Kama unaamini Yesu sema amen.
If you believe in Jesus, say amen.
Kama unaamini Yesu sema amen.
So you believing in Jesus comes by the revelation of God.
Unaamini Yesu? Kuamini kunatoka na ule ufunuo wa Yesu wa Mungu.
The Bible says the goodness of God draw all men to himself.
Biblia inasema uzuri wa Mungu unaleta watu kwa Mungu.
This is how we get dominion back.
Hivi ndio gisi tunapata mamlaka.
And also I said to you that you are Peter.
Akasema kwake na kuita Petro,
On this rock, I will build my church.
na juu yako, juu ya mwamba nitatengeneza kanisa.
Many theologians debate about what a rock is.
Kuko watu wanaongea juu ya mwamba ni nini.
There are many revelations about that.
Kuko ufunuo nyingi juu ya mwamba.
One of the revelations that I like was that the rock is Christ.
Na ufunuo ingine inasema mwamba ni Yesu.
And another revelation is that rock is the revelation of Christ.
Na ufunuo ingine inasema mwamba ni revelation ya Yesu.
So upon the understanding of the revelation of Christ, we kuya kugusana na Yesu, and this is what would happen.
So tukielewa hii revelation ya Yesu, for you to come to see Jesus, hiki ndio kitapitika.
I will give you mafungulo ya nini?
Nitakupatia, I will give you the keys of the kingdom of God.
Ya ufalme wa mbinguni. So if you want the keys to the kingdom of heaven, in order to bring that, remember, God asked Job, do you know what is the ordinances of heaven?
Kama unahitaji funguo, kumbuka Mungu akauliza akasema, unajua sheria, unaweza kuleta hizo juu ya duniani.
Can you bring that upon the earth? So that key on how to bring it upon the earth is the revelation of Jesus. First, you have to come in contact with Jesus.
Gisia kwanza unapaswa kukuwa na contact na Yesu.
You have to know Jesus.
Unapaswa kumjua Yesu.
What happened is this: the gate of hell will not prevail.
Kitu ambacho kilipitika ni malango ya kuzimu haiku.
Remember when I say that there is a voice that speaks of the flesh and there is a voice that speaks of the spirit.
Kumbuka nisema kuko sauti inaongea na sauti inaongea kiroho.
The gates is when the spirit speak.
Malango, milango ni penye roho inaongea, na kama roho ikiongea,
And if the spirit speak, the flesh speak. The gate that allowed the flesh to prevail will be shut.
mwili unaongea. Amen. Amen.
Amen?
Amen.
The gate that allowed the flesh to prevail
Ile milango inayofanya mwili uendelee itafungwa,
will be shut. And then the gate that prevail the work of Satan to happen upon a territory will be closed.
na kisha milango ambayo inaacha.
Will be closed.
Amen.
Remember, Jacob sat down,
Kumbuka Yakobo alikaa akasema,
and when he sat down, he slept.
na penye alikaa akalala,
He saw a vision of angel ascending
akaona malaika wakishuka na kupanda.
and descending. Now, the reason why is that place was an altar that his father, Abraham,
Hiyo wakati ilikuwa wakati ya madhabahu ambayo Abrahamu alijenga.
had created. So when Abraham created that, that was a place where the revelation of God can come and show expression.
Penye Abrahamu alijenga ilikuwa nafasi ambayo udhihirisho wa Mungu utashuka ile nafasi.
When that ascending is happening from heaven to earth, heaven to earth,
Ile kupanda na kushuka ikifanyika katika mbingu na dunia,
is also happening from hell to earth.
ilikuwa inafanyika hata katika kuzimu na dunia, kuzimu na dunia.
From hell to earth. Does that make sense?
Hiyo ina make sense.
So when Jesus said the gates of hell shall not prevail, any problem that is within your family, your life, is because someone allowed it.
Penye Yesu akasema milango ya kuzimu haitaweza. Manake kila shida katika familia ni kwa sababu mtu aliallow.
And what we need to pray is that Jesus to reveal himself.
Na tunapaswa kuomba Yesu ajireveal.
And when Jesus reveals himself, the dominion will return and the gate of hell shall not prevail.
Na Yesu akijifunua, mamlaka itarudia na milango ya shetani haitakuwa na nguvu.
So the Bible said this: whatever you bind upon the earth shall be bound in heaven, and whatever you loose upon the earth shall be loose in heaven.
Biblia inasema hivi, chochote unafunga katika duniani kitafungwa, na chochote unafungua kitafunguliwa mbinguni.
Our pastor teach a message about the word.
Pastor alifundisha neno, maana unapaswa kusema kitu cha maisha.
So what you need to do is speak over your life. If you see your children
Kama unaona watoto wako wakirudia nyuma, wakienda katika dhambi, anza kuongea.
backsliding, going into sin, speak a word. If you are going in sickness, speak a word.
Kama unatembea katika shida,
Because whatever you bound in heaven, in earth, shall be bound in heaven.
kwa sababu chochote unafunga katika dunia kitafungwa hata mbinguni, na chochote unafungula, chochote unafungua hapa duniani kitafunguliwa mbinguni.
And whatever you loose, whatever you loose upon this earth shall be loose in heaven. We will be praying here shortly.
Tutaomba.
We can only see Christ. We can only see the kingdom of heaven through Christ.
Tunaweza kuona ufalme wa Mungu kupitia Yesu.
One of the things that happen to you when you come to Christ is number one, salvation.
Kitu ambacho kinapitikana kwako ukikuja kwa Yesu, cha kwanza ni wokovu.
Salvation, you are saved.
Cha kwanza umeokolewa, umetoshwa katika giza, unapelekwa katika ufalme wa Yesu Kristo.
You are taken from the kingdom of darkness into the kingdom of his dear son, Jesus. Number two is eternal life.
Na ya pili ni uzima wa milele.
The Greek says the way, the eternal life.
Amen. Njia ya milele, milele itakuwa ndani yako.
The eternal life of God will be in you. And then the second thing is the Holy Spirit.
Na kitu cha tatu ni Roho Mtakatifu.
The Bible says that go and tarry till the Holy Ghost to show up.
Biblia inasema na uende uite Roho Mtakatifu aonekane.
The second thing is this: you are no longer
Kingine ni hivi, ni hautakuwa tena
bound by flesh.
mtu wa mwili, hautakuwa tena mtu wa shetani, unakuwa mtoto wa Mungu.
You are no longer a child of Satan. You have become a child of God. And number
Njoo ya ingine,
five, righteousness.
haki.
Righteousness is the ability to stand in the presence
Haki ni uwezo wa kusimama katika presence ya Baba Mungu bila kuwa na woga, bila kuwa na mashaka.
of the Father God without a sense of guilt, fear, shame, and inferiority. So every time you sin,
Manake kila wakati unaimba
you don't feel like coming to church because sin has gripped you.
au jisikii kuja kanisa kwa sababu dhambi inakutawala.
Every time you backslide, and what is going to bring you into the righteousness of God is the revelation of Jesus.
Kila wakati unarudia nyuma. Kenye kitakuleta mbele ya Mungu ni ufunuo wa Yesu.
And then number 7, a new nature.
Na ya saba, ya sita ni asili mpya.
Or number six, revelation of the knowledge.
Ya sita ni maarifa ya ufunuo.
You begin to start understanding scripture.
Unakuwa na maarifa ya kuelewa Biblia.
Unaanza kuelewa venye Mungu anasema.
You start to understand what God is saying.
Number 7, a new nature.
Ya saba, asili mpya.
Number 8, you receive peace.
Ya 8, unakuwa na amani.
For the peace that I've given you is not the peace of this world.
Kwa sababu amani inakupatia si amani ya ulimwengu huu.
Ni amani that surpasses all understanding.
Ni amani inapita mafahamu zote za dunia.
True peace is only found in God.
Amani ya kweli inatoka kwa Mungu.
Number 9, power.
Ya 8, nguvu.
Power.
Nguvu.
The demonstration of the kingdom of God is by power.
Udhihirisho wa Mungu wa ufalme wa Mungu ni nguvu.
Number 10, eternal inheritance.
10 ni urithi wa milele.
Permanently inherit of the kingdom of God.
Urithi wa milele wa ufalme wa Mungu.
So if you are here and you don't know if you are saved or not,
Kama uko hapa na ujui kama umeokolewa hao hapana, hivi ndio jinsi unaokolewa.
this is how you are saved. Is that Christ came and died for your sin.
Yesu alikuja akakufa juu ya dhambi yako, na yoyote anayemwamini hawezi potea, bali atakuwa na ufalme.
And whoever believes in him shall not perish, but shall have eternal life. The Bible said this.
Biblia inasema
When you confess with your mouth and believe that Jesus is the Son of God, you shall be saved.
ukiconfess na ukaamini Yesu ni Bwana utaokolewa.
So if you are here, you don't know if you are saved.
Kama uko hapa na ujui kama unaokolewa, ujue kama unamwamini Yesu, kwa sababu Biblia iko wazi.
Find out if you actually believe in Jesus, because the Bible is very clear. Point number 2
Ya pili
is engaging spiritual principle.
ni kushiriki
In Matthew chapter 6, verse 5 to 13,
katika Mathayo 6:5-13 inasema,
it said this. When you pray,
unapoomba
you shall not be like hypocrites,
msiwe kama wanafiki,
for they love to pray standing in the synagogue,
kwa maana hao hupenda kusimama na kuomba kwa masinagogi
on the corner of the streets,
na pembe
that they might be seen by men.
ili wapate kuonekana na watu.
Surely I say to you, they have received their reward.
Nawaambia wamepatwa thawabu yao.
But you, when you pray, go into in your closet, in your room, and when you have shut the door,
Bali wewe unapoomba, ingia chumbani mwako, funga mlango wako, uombe kwa Baba aliye mahali pasiri.
pray to your Father who is in the secret. Number 2 is intimacy with the Father in the secret.
Ya pili ni kuwa na ushirika katika mahali pasiri.
If your secret place is not, if you don't have a secret place,
Kama hauna na mahali pasiri,
when you come up here and preach to the world,
ukikuja unahubiri kwa mataifa, hakuna kitu.
there is nothing. What is the secret place?
Mahali pasiri ni fasi gani?
The secret place is where your heart meets with God.
Mahali pasiri ni penye moyo wako unakutana na Mungu.
Is where your heart meets with God.
Ni penye moyo wako unakutana na Mungu.
Is when every day you shut the door to your room
Ni penye unafunga mlango wako kila siku na unaanza kuomba.
and start praying. Father, reveal yourself to me.
Unaomba, Bwana jifunue kwangu.
Father, reveal yourself to me.
Bwana jifunue kwangu.
Use me as a vessel.
Nitumikishe kama chombo.
That's your secret place.
Njo fasi ya siri.
And then within that secret place,
Na katika mahali pasiri unaomba, Baba uliye mbinguni.
you pray, Our Father who is in heaven. So God lives in heaven.
Manake Mungu anaketi mbinguni
And the word of God is settled in heaven.
na neno la Mungu linathibitishwa mbinguni.
But you can meet him
Lakini tunaweza kukutana naye katika mahali pasiri na atakupatia thawabu kwa wazi.
in the secret place. And then he will reward you in the open. So you pray this prayer.
Unaomba hii maombi, Baba yetu uliye mbinguni, uliye mbinguni,
Our Father, who are in heaven, hallowed be thy name.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread.
Tupe leo riziki zetu za kila siku, tusamee makosa yetu kama nasi tunawasamee waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na huyo mwovu.
Forgive our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. Stand up where you are. We are going to pray.
Usimame, tutaomba.
Stand up where you are. We are going to pray.
Simama mahali ulipo, tutaomba kwamba Mungu anayeketi mbinguni anapenda kutana na wewe katika nafasi ya siri.
The God who lives in heaven wants to meet you in the secrets of your heart. The God who meets you, who is in heaven, wants to meet you in the secret place of your heart.
Mungu aliye mbinguni anapenda kukutana na wewe katika nafasi ya siri.
We are going to pray a prayer, and that prayer will be that God establishes his kingdom upon the earth.
Tutaomba maombi, na hiyo maombi itakuwa ili Mungu athibitishe ufalme wake.
We are praying a prayer for God to establish his kingdom in Kuomba.
Tutaomba Mungu alete ufalme wake ndani ya kuomba, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says, he that dwelleth in the secret place
yeye ambaye anaketi mahali pasiri, anaketi mahali pasiri, ataikala juu ya kivuli, kivuli ya mwenye nguvu.
of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. So we are going to pray a prayer
Kwa hiyo tutaomba maombi ambao itatuelekeza ili Moyo zetu, mwili wetu ipate kuongozwa na Roho, tupate kuongozwa na Roho,
that will lead us that our flesh will be led by the Spirit. That we will be led by the Spirit. That the advancement of darkness will no longer happen.
ili vitu vya shetani visipashe kuwa na nguvu kupitika.
The meaning of the kingdom of God
Maana ya ufalme wa Mungu
is that anything that does not look like the kingdom of God need to be taken out.
ni ambacho kila kitu ambacho hakifanani ufalme wa Mungu kinapaswa kutoka.
If it's addiction, if it's sin, if it's poverty, if it's sickness, it needs to leave right now in the name of Jesus.
Kama ni addiction, kama ni dhambi, kama ni maskini, kama ni magonjwa, inapaswa kutoka hapa sasa kwa jina la Yesu.
So we are praying for the advancement of the kingdom of God.
Tutaomba ufalme wa Mungu.
Oh, hallelujah.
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 Amen.
Pray wherever you are.
Anza kuomba mahali ulipo.
Pray for the advancement of the kingdom.
Anza kuomba ufalme wa Mungu.
The Bible said this, that they that are led by the Spirit of God are the sons of God.
Biblia inasema hivi, wale ambao wanaongozwa na Roho wa Bwana ni wana wa Bwana wa Mungu.
The only way you can be led by the Spirit is by abiding by what Scripture says,
Unaweza kuongozwa na Roho kama unafuata maneno ya Mungu, kwa Roho wa Bwana,
by the Holy Spirit, through the sacrificial lamb of Christ.
kwa Roho wa Bwana.
Oh, hallelujah, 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 hallelujah.
Amen, amen, amen.
Father, we thank you for your presence.
Amen. We thank you, Jesus.
Advance, advance in this place.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
Advance in this place.
We thank you, Jesus. We thank you, Jesus.
Advance, advance, advance.
We thank you, mighty God. We thank you, Jesus.
Your kingdom, your kingdom, your kingdom, your kingdom, your kingdom, your kingdom.
We welcome your kingdom in this place. We welcome your dominion in this place, oh God.
Father God, your kingdom advance in this place.
We welcome your kingdom in this place, Father. In the mighty name of Jesus, in the name of Jesus. We welcome your kingdom in this place, oh God.
Your kingdom advance. Your kingdom advance.
We welcome you, Holy Ghost, Holy Ghost in this place.
Advance, advance, advance.
We welcome you, mighty God. We welcome you, Father.
Hallelujah, hallelujah.
May your kingdom come in this place.
Your kingdom, God, your kingdom come.
May your kingdom come in this place. May your kingdom come in this place.
Your will be done on earth as it is in heaven.
May your kingdom come in this place.
God, ufalme wako uje.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ufalme wako uje.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Ufalme wako uje katika kuomba.
In the name of Jesus.
Ufalme wako uje katika kuomba.
Father, we welcome you. We welcome your kingdom.
Ragadabale bradakaradabai.
We welcome your kingdom. We welcome your kingdom.
Zana mandes katavalaina.
We welcome your kingdom.
Your kingdom, your kingdom.
The kingdom of God. The kingdom of God in this place.
Your kingdom, oh God.
The kingdom of God in this place.
Your kingdom, your kingdom, your
May you penetrate in our hearts.
kingdom, your kingdom.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
I want us to do something prophetic.
Napenda tufanye kitu.
If you want to receive restoration, if you want to receive more fire, and I want all the youth that are here to come up here.
Kama unataka kupata urejesho, kama unapata kuona moto, napenda vijana wote mahali hapa tukuje mbele, vijana wote, vijana wote tufike hapa mbele, na tutaomba, tutaomba, na tukiomba tutaalika pastor amalize maombi.
All the youth, all the youth, all the youth, come up here. And then we are going to pray. We are going to pray. And then as we pray, we will invite Pastor to finish the prayer after we pray. I want all the youth to come up here.
Napenda vijana wote wafike hapa.
If you know you are youth, kama wa kijana, kuya hapa mbele, hapa mbele.
Kama unajua uko kijana, ufike hapa, ukuje hapa mbele.
No, hapa tu, hapa tu. You don't have to come up, hapa, hapa mbele. Right here.
Amen, amen,
Kuya hapa mbele. And then we are going to pray this prayer.
amen. Na tutaomba maombi hii.
If you are young, if you are young, I want you guys to come here.
Kama uko kijana, tunakualika mahali hapa, ukuje mahali hapa.
All of you, all of you come here. There is something prophetic that is happening here.
Kuko kitu ambacho kiko napitika hapa.
The Bible says, I have sent my word, and the word bring light.
Biblia inasema natuma neno langu, inaleta mwangaza, na kuko mwangaza ambao tunapaswa kuiona, ambao tunapaswa kuigusa.
That there is a light that we need to come in contact with. We need to come in contact with. So we are going to pray a prayer that God to touch us, to touch you.
Manake tutaomba maombi tukiomba Yesu atupeleke, atuguse.
Don't let God pass without touching you.
Usiache Mungu apite bila kukugusa.
Let God touch you where you are right now.
Acha Mungu akugusa ulipo.
And then when you go into the world, God uses you as an expression.
Na tukiingia katika maombi, Mungu akutumikishe.
Omba, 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 pray, pray where you are.
Anza kuomba.
Father God, we thank you for your presence.
We welcome you, Jesus, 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 Jesus. We welcome you, mighty God, Holy Ghost, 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 Holy Ghost.
Each and every person that is here, we pray for the revelation of the King. We pray for the revelation of God. Holy Ghost to show up.
We welcome you, Jesus. We welcome you, Holy Ghost.
Show up in this place.
We welcome you, mighty God.
Manifest yourself, oh God.
Manifest yourself, Holy Ghost.
Show up in this place.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Manifest yourself, Holy Ghost. Paragadia lamandas katabavela.
We call upon you, Jesus. Be in this place. Be in this place.
Radabalabalaba.
Be in this place.
Zandabali maskatabavela.
May you penetrate in our hearts, oh God.
Show up in this place, oh God.
May you penetrate in our hearts, oh God.
Show up in this place, oh God.
May you penetrate in our hearts, oh God.
Touch your people, oh Jesus.
Ola kanarabosi kayaba. Rekate ya makanderebosa yaba. Riakandebosa
Ragadabalabalaba.
Janda baleska tavavela, yanamaise tevalaita, ragada bale maska tavavela.
Rekashele basaya makanda, riakanabosikaya, elahandarabosayama, rekashele basaya, rikatayamanderebosaya, alabahandarabosi, riakasheleba, rakatatata, rekasheleba, elamahandarabo, rikaleba, rekasheleba, rekatayaba, rikayeleba, rakashe, reyamakandarabosika, elabahandarabosaya, riakanabosaya, rekatayama, rekatayaba, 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 alabahandarabosika, riakanabosikaya, rekashelebaya, rekamandarabosaya, riakanabosika, rekashelebayaka, rekamana, riakanabosayaba, rekashelebakayandarabosi, riakanabosayaba, rekatayabakandarabosaya, rikanabosika, rekasheleba, rebayakandarabosaya, alabahandarabosika, elahandarabosaya, rikasheleba, rikatayaba, rekayamandarabosaya.
Show up, show up, show up. Touch us, touch us, touch us, touch us. By the wind, by the wind of the Holy Ghost. Ragada bala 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 ba, janda balaise tepaina. Oh God, show up. Oh, show up. Strengthen us, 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 strengthen us. Hey, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Your power, your power, your presence, your presence in this place, oh God. Touch us, oh God. Touch us, oh God. Touch us, oh God. The advancement of your kingdom. The advancement, the advancement. Omba, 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 omba. Omba, omba, omba wewe uko. Omba pale ulipo. Usiangalie mwingine, usiangalie mwingine. Omba Mungu akuguse. Omba Mungu akuguse. Omba Mungu aguse roho yako, aguse familia yako, aguse masomo yako, aguse kila kitu.
We welcome you, Holy Ghost, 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 we welcome you, Jesus.
Omba, omba ulipo. Oh, kayada bala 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 ba, ragada bala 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 ba. Omba, omba, omba. Holy Spirit. Holy Spirit.
We welcome you, Jesus, in our hearts.
Hallelujah.
We welcome you, Jesus.
Hallelujah. Omba.
We welcome you, Jesus. We welcome you, Jesus.
Pray within your heart.
We welcome you, Jesus.
Pray within your heart.
We welcome you, Holy Ghost.
We are still praying.
We welcome you, Holy Ghost.
Pray within your heart. Holy Spirit.
We welcome you, Holy Ghost. We welcome you, Holy Ghost. We welcome you, mighty God. We welcome you, Jesus. We welcome you, Holy Ghost. We welcome you, Jehovah Rapha. Jehovah Rapha, we welcome you, Jesus, in this place. Manifest yourself in this place. Manifest yourself in this place. May you begin to penetrate. May you begin to penetrate in our hearts. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Father God, your presence.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Reveal yourself.
We welcome you, Holy Ghost. We welcome you, Holy Ghost.
Reveal yourself.
We welcome you, Holy Ghost.
Reveal yourself, oh God.
We welcome you, Jesus. We welcome you, Jesus. We welcome you, Father. We welcome you, Holy Ghost. Manifest yourself, oh God.
Fire, fire in this place.
Manifest yourself, Jesus.
Fire in this place.
Manifest yourself, mighty God.
Oh, hallelujah.
Manifest yourself, Jireh, Jireh, Jireh.
Hey, hallelujah.
We call upon you, Jesus.
You know, some of us, our fire has died.
Wengi wetu moto yetu inazimika.
We no longer pray as we used to.
Hatuombi tena kama tulivyokuwa.
You used to be dedicated in doing the work of God.
Ulikuwa mtu unapenda kufanya kazi ya Mungu, ukisikia neno la Mungu.
You used to be attentive to the word of God. But now when you are asked to pray, you don't even pray anymore.
Lakini kwa sasa ukiomba kuomba uombi, kwa sababu mahali pa siri imekufa.
Because your secret place has died. We are praying for rejuvenator, for the fire of the Holy Spirit to touch us again, so that we can be ready for whatever God has for us.
Tutaomba marejesho, nguvu ya Roho Mtakatifu ituguse tena ili tupate kuomba. Amen.
Holy Spirit, we pray for fire. We pray for fire.
Amen.
Turn these people into people who are of fire.
Amen. We welcome you, Jesus.
I pray that the Father God, you touch each and every one of us.
We welcome you, Jesus. The fire of the Lord in this place.
The Holy Ghost advance, advance in our life, advance in our spirit, advance in us, advance in our work, advance, advance, advance.
The fire of the Lord in this place. The fire of the Lord in this place. The fire of the Lord in this place. We welcome you, Jesus. We welcome you, mighty God.
May each and every person establish the secret place.
May you begin to restore us, oh God. May you breathe on us, oh God.
May each and every person establish the secret place in the mighty name of Jesus.
May you breathe on us, oh God. May you breathe on us, oh God. May you breathe on us, Jesus.
In the mighty name of Jesus, that there is a spirit in man and the breath of the Almighty giveth understanding.
May you breathe on us, oh Lord. May you breathe on us, oh God. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
Oh God, touch us.
May you breathe on us, oh God.
We are no longer walking in sin.
May you breathe on us, Jesus.
We are no longer walking in sin.
May you breathe on us, oh God. May you breathe on us, Jesus.
Vengine vetu tunatembea muzambi.
Oh, Holy Ghost, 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 Holy Ghost.
Uko unatembea muzambi bila kujitambua. Hii ni wakati wa kulate. Uko unatembea muzambi. Hii ni wakati wa kumwelezea Yesu, chukua maisha yangu.
We welcome you, Jesus.
Chukua maisha yangu.
We welcome you, Jesus.
Kama uko unapenda udedicate maisha yako ku Yesu, this is the time unaleta maisha yako to Jesus.
We welcome you, Jesus. We welcome you, Jesus. We welcome you, Jesus. We welcome you, Jesus.
To Jesus.
We welcome you, Jesus. We welcome you, Jesus.
Father, we thank you.
We welcome you, Holy Ghost.
Father, we thank you for each and every person.
We welcome you, Holy Ghost.
We thank you for the youth of Kuomba.
Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost.
We thank you.
We thank you, Jesus.
We will continue this teaching of the secret place next week on Saturday for the youth.
We welcome you. We welcome you. We welcome you, mighty God. We welcome you, Jesus.
So I want you to come and ready to hear what God has to say about the secret place.
Jesus. Jesus, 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 Jesus.
Father God, touch us, oh God.
Jesus, Jesus, Jesus.
The power of God to move in this place.
Jesus, Jesus, Jesus. We welcome you, mighty God.
In the mighty name of Jesus.
We welcome you, Jireh. We welcome you, Jesus.
Stay where you are, and then our pastor will come up here.
And will pray for us. Oh my God, oh my God. Radabalabalaba.